Yaani unanicheza tu haki na venye nafanya kazi, nafanya mjengo ndio mtoto akule.
Kumaanisha one week.
Kumbe namba ingine, hii namba ya mtu mwingine unaongea naye. Kwa hivyo hata si kwa auntie unaenda.
Si hivyo babe.
Hata si kwa auntie unaenda, unaenda kwa
Naenda kwa auntie kumuona. Si wache tusolve hii maneno alafu iishe.
sasa tutasema mtoto si wangu, tunasema
Vitu ni kuelewana babe.
mbona hukuniambia kitambo?
Ni kuelewana.
Mbona hukuniambia kiwa mdogo? Ati hakuna kitu tunaweza, hakuna kitu ya kuelewana hapo.
Acha tuelewane tu alafu iishe.
Unaongea nini sasa?
Acha tuongee babe.
Wewe ndio venye umeni hurt.
Pole, pole.
Hizo miaka zote je niambia. Mimi niende.
Babe, si hivyo.
Kila mtu hakuna kitu, hakuna kitu.
Acha nikuambie. Acha.
Washa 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 washa. Kuna wenye nimeona hapo wanakama eh. Acha niweze kuwafikia ni baba na mama na mtoto. So guys, keep subscribing. Kuna kahoma kananipeleka mbio. Lakini itabidi tu nimefanya tu kazi kama kawaida. Acha nione wako aje. So road to 20K subscribers, keep subscribing guys. Najua kazi ni ngumu lakini tumezoea.
Mambo ya fiti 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 fiti.
Saseni, saseni. Poa poa, mko fresh eh?
Bana.
Mambo?
Poa.
Eh, naona kuna mama na kuna salimie.
Salimia anko.
Sasa uko poa? Bro, mnaelekeaje?
Kwa fiti tunazindikisha mama hapa stage.
Eh. Kwani mama anasafiri ama nini?
Ananiambia anaenda kuona auntie yake siku wiki kama moja hivi alafu atarudi, si ndio?
Eh. Eh.
Yeah.
Oh, sasa basi mbona mnatembea mguu? Mimi naweza nikawaofa Uber hivi. But
Tuko tu sawa hivi.
Uko sawa?
Tukiwa hivi tuko tu sawa.
sasa tutembee kidogo tu nikiwaambia kitu hapa hivi. So mimi bro nataka tu tunafanyaga kitu kama interview hivi.
Ah, sawa.
Yani ma questions tu kuhusu current issues. Na mimi ningependa tu niombe tu dakika kama 5 hivi yenu tuweze kuongea.
Ndio tuongee. Saa tuko na haraka, nataka nizindikishe mama kwa stage.
Sitapoteza muda wenu.
Inachukua like how many
Aha, sina.
Like 5 minutes ikienda sana.
minutes?
5 minutes ikienda sana.
Na niko na haraka kiasi.
Sitapoteza. Mimi nitakuweka kwa Uber basi. Nyinyi wote wawili nitaweka kwa dakika 5 tu, sitapoteza.
Kuna haraka kidogo.
Nisikize tu. Unajua hii ni mambo yetu tu, tuna kuwauliza tu maswali mbili tatu. Current issue tu, hakuna kitu kingine mo. Na nikiwapoteza time bado na walipa.
Ai, hapana.
Si mi kwangu iko sawa.
Siku ingine, siku ingine.
Kama mzee ashasema kwake iko sawa, mbona wewe usikubali?
Babe, really?
Si tutakupeleka, tutakuzindikisha.
Hapana.
Nitaweka kwa Uber.
Time ni mbaya babe.
Nitaweka kwa Uber.
Utamlipia Uber?
Nitamlipia Uber. Hata wewe ukitaka nikuwekee pia huko ndani na kulipia pia wewe uende na urudi.
Haina sasa ni mi kwangu iko sawa. Si ndio, si ndio daddy? Si ndio?
Mtaenda ndani kwa Uber. Dakika tu 5 tu, si dakika mingi.
Sawa, sawa.
Iko sawa? Sawa, twendeni hivi.
Ah.
Tutafute mahali pa kivuli at least mtoto asichomwe na jua.
Ah,
Sawa. Okay bro, hapa iko sawa. So mmesema na sindi mama aende mahali kwa auntie yake.
Ah, kwenda kwa stage apande gari, aende kwa auntie yake, hivyo ndio venye mimi najua.
Okay. So sijui kama ni mke wako ama ni sister yako.
Ni bibi yangu. Oho, ni venye, ni hata sura inatukubalisha hapa.
Ndio naona. So ni mke wako, si ndio?
Ni mtu wangu na mtoto wangu.
So ni mda, okay, mmeoana, okay, mmeoana for miaka ngapi yani?
My dad. Sasa tumekaa na yeye almost 3 years.
3.
3 years.
Okay. Mkabahatika na baby boy.
Nikapatikana na baby boy hapa, baby daddy.
Eh.
Si ni mtoto.
So mama unaitwaje?
Naitwa Shiro.
Shiro. Bro unaitwa?
Mimi naitwa Malcolm.
Malcolm. So Malcolm na Shiro. So mmeoana miaka 3. So swali zenye mimi nauliza tu ni kwamba challenges ka gani mmepitia hapo kwa hiyo miaka 3? Labda mama amewahi kukucheza vile ama labda amewahi kukucheat.
Sidhani.
Bado hajawahi.
Si sidhani. Kama niko na mtoto, tuna mtoto wetu mmoja, mtu anajua, mtoto.
Hajawahi kukucheza hata kama unajua hata kama ako na mtoto lakini bado anatosha kucheza.
Hapo na sija, hapo labda sasa.
Ai, hapana.
Ushaicheza?
Hapana, siwezi mcheza.
Huwezi mcheza? Na yeye ashakucheza?
Hapo siwezi jua.
Bro ushaimcheza?
Hapo sijui lakini sijai mcheza.
Hujamcheza? Okay, sasa leo mimi naomba tu saizi kama saizi vile ana travel, kabla travel aenda ajue bwanake, anaacha bwanake kama ako clean. Kama bwanake unajua unaweza kuwa umetoka ndio umemsindikiza naenda kwa auntie yake one week eh.
Huku kwa nyumba unabaki peke yako na labda kuna mwanamke mwingine ulishampigia simu, bibi yangu anaenda, hebu come, unaona?
Mm.
Eh.
Sasa tunataka tuhakikishe mama ameenda akiwa safe. Sasa sisi tunaangalia kama uko loyal kwa mama na kama mama ako loyal pia.
Mm.
Sasa sisi tunapitiaga tu masimu tujue kama simu zenu tu ndio huwaga naangalia.
Ah. Sonda hii simu zetu.
Wa?
Sawa, haina shida, ndio hii yangu hapa.
Simu zenu tu ndio naangalia.
Sawa, mi yangu haina mambo.
Unaangalia nini specific?
Okay, mimi naangalia messages wenye naongea nao, kitu kama hiyo.
Aje sasa?
Yaani tuseme unajua simu imebeba vitu mingi.
Mm.
Unaweza chat na mtu, unaweza WhatsApp mtu, unaweza call msee. Sasa kwa calling hatuwezi jua kama una cheat kwa call juu ajirecord. So tunaangalia kwa messages sana sana.
Sa utaingia WhatsApp yangu?
WhatsApp yako tunaingia.
Wa?
Yaani iko na shida.
Hapana.
Si kama mimi nimepatiana, kwa tu free.
Mbona nipatiane kwa mtu sijui?
Si ndio si tuko naye hapa hawezi toroka. Nikitoroka nashika tu hizo mguu saa hii.
Siwezi enda, siwezi toroka.
Haziwezi.
Mimi ni msee niko hapa na hii ndo kazi tunafanya. So obvious siwezi enda na simu yako.
Ai babe, mi sioni. Hebu nipeleke stage.
Ah, isikuwe hivyo. Ni kitu hadi umesema brother.
Haichukui muda sana, hata haichukui muda sana.
Tunakaa sana. Hatukai sana.
Haikai. Less than 10 minutes tutakuwa tushamaliza. Less than 10.
Ai, simu nayo hapana.
Bro, nipe yako ndo sasa amini. Unajua hii yako yake ndo hii ashanipea.
Ndio hii yangu. Yami unanicheat babe. Ai, kama ni cheat, kama ni cheat mpatie.
Hapana, sikucheat, sikucheat.
Kama ni cheat mpatie. Ama je baby daddy? Si ndio daddy? Kama mama yuko nje, ampeane, si ndio?
Mimi pia sitaki kuharibu ndoa yenu, so mnipe tu simu niangalie tu at least nihakikishe hii ndoa iko sawa. Haina hakuna mwenye ana cheat kitu kama hiyo. Mko na mtoto bwana, mko na mtoto mzuri hapa.
Mimi bana mtoto kuelekea shule.
Hmm. Ni sawa.
Naomba sawa, sawa, sawa. Sasa umekubali kunipa simu. Bro, umesema wewe hii ndo yako.
Hii ndio yangu.
Smartphone iko wapi? Ama labda wewe unanificha smartphone.
Aha, sina smartphone. Hii ndio nimekuwa nikitumia for the last 6 months for now.
Umekuwa ukitumia hii.
Nimekuwa nikitumia hii.
Mama naye anatumia smartphone.
Natumia smartphone.
Sawa, sawa, sawa. Sasa acha tuangalie yako kwanza. Umesema una sindi mama.
Yeah, ndio mama stage. Endo atembee, tutarudi.
Na hujambebea hata vitu za kupelekea auntie. Unafaa upelekea, hii ni Christmas, unafaa umpelekea auntie kitu bwana.
Aende for long, si ndio sweetheart?
Ni one week, one week peke yake.
Mm.
Aende for long, anajua tu vile tumeongea kutoka kwa nyumba, si ndio?
Mm.
Okay.
Si ndivyo?
Eh.
Sawa, sawa, sawa. Acha tuingie kwa message tuone.
Baby daddy. Mama kuanga kichwa ngumu.
Mwenye sweetheart ni huyu?
Sweetheart ni yeye.
Sawa.
Sweetheart. Yeah.
Tuende kwa sent box. Sent box hakuna kitu. Tuende kwa draft, draft iko empty. Hii simu kujua una cheat ni ngumu. Hicho simu unajua ukichat na mtu akichatingi anafutanga.
Ah,
Hii labda anafuta.
Ama babe unafuta?
sivuti, kwa nini nivute?
Unafuta, si ndio?
Siwezi kuwa nikivuta. Kwa nini nivute na naongea naye peke yake? Naweza kuwa naongea na mtu kweli?
Hizo simu lakini kuangalia inakuwa ngumu. Hiyo unless mtu amechat na akasahau kufuta.
Mm.
Sawa, hebu niweke.
Ai, hapana.
Sasa tutaangalia aje? Basi umenipea simu nikae nayo tu hivyo nisiangalie. Nisaidie tu tuwekee.
Sasa
Mbona nakataa? Ni nini? Kwani mmegombana mkitoka kwa nyumba?
hatujatogombana.
Hamjagombana?
Unaona tuna tukismile, tuna furaha.
Si ndio nashangaa mbona sasa simu inafanya mama nakataa. Ni nini unatuficha iko hapa ndani?
Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Tuwekee basi password yako.
Ai babe.
Babe, sikucheat.
Ai, kwani unaweza kata tu kuweka password peke yake na tuna na ni time.
Hapana. Babe, wacha tuende.
Hmm? Usifanye tu hivyo.
Tuone tu huyu ni brother, huyu unajua.
Mimi unajua mimi niko tu hapa kusaidia tu.
Huyu ni mimi nakubali. Huyu ni brother naona. Na kwa kitu nafaa, kitu nataka kutu nini kumean niko na yeye naona.
Na huyu kuzuri huko peke yako kuna mmeo hapa hivi. Hakuna kitu mbaya inaweza kufanyikia.
Siogope.
Siogope, mwambie asiogope. Mimi niko tu hapa kusaidia tu. Kuangalia tu simu mara moja. Mambo inaisha, anaenda zake. Kwa call logs, call logs. Mami ni mamako? Ni mamako?
Mm.
Mamako?
Eh,
Umesave mtu hadi simjui. Hey, sawa, hapo ni kwa call logs, tuende kwa messages tuone. Umefunga hadi message.
Umefunga hadi message. Wow, sijaijua.
Umefunga hadi message.
Na kwa nini umefunga?
hakuna babe.
Security.
Kama security.
Mm.
Ama unataka kutoa excuse. Oh, mtoto asitumie anaweza ingia kwa message sijui nini, eh?
Eh, asiingie huko.
Sawa, kwa message naona tu kuna ni number, kuna Safaricom, Airtel Info, kuna Airtel Self Balance, Airtel.
Ah,
Hai, mbona kuna kitu ya maana hapa.
nilikuwa naogopa kwa nini? Yaani tu unanicheka.
Sasa unaogopa kunipea na sasa sioni kitu ya maana hapa kwa messages. Double data nini? Tuangalie kama archive. Kuna kwa message sioni chochote, sioni kitu mbaya. Unatumia WhatsApp ngapi?
Niko na mbili.
Mbili.
Mm.
So kwa hizo mbili ni gani unatumiaga sana ama tuingie tu kwa zote? Uko na gani na gani?
Niko na GB WhatsApp na business WhatsApp.
Okay.
Mm.
Tuangalie business WhatsApp. Iko na fingerprint.
Wow! Niko na hadi tena.
Tunaenda tu pole pole. Tutaingia pia huko GB. GB ndio tunajua kuna kuwa na maneno huko.
Mm.
Oh, huyu ni Ezekia Kuzo. Huyu ni kazini yako?
Eh.
Sawa sawa. Acha ni search tu jina tu hapa.
Bado.
Babe ni nini?
Sisi bado yeye ni mrembo. Nacheka. Respect.
Chekeni tu saa hizi. Juu naona mambo ni mazuri hapa. Hakuna, sioni kama kuna shida hapa hivi bro.
Mm.
Naona kwa WhatsApp ya business sioni kama kuna shida.
Mm.
Juu nimejaribu kusearch, nimeona hakuna jina mbaya mbaya, jina, okay, sisemi jina mbaya but jina zile za love love vile. Sioni kama mama
Mimi najua huyo ako trustful.
huyu akucheat.
Mimi najua hawezi kuwa ananicheat. Anaweza kuwa ananicheat kweli na venye nahangaika kucheat nini mtoto. Kutafutia mtoi. Naweza kuwa na haki, naweza kuwa nacheza na venye na hard work.
Unasema unahustlia mtoi.
Mtoi avae. Jo, naweza kuwa nacheza kweli.
Kawaida daddy lazima ahustlie mtoto bwana. Unajua mtoto muhimu mtoto kama ni wako lazima ushughulikie, ama unataka mtu mwingine akushughulikie bro.
Hapana, siwezi taka mtu mwingine anishughulikie mtoto wangu.
Ukitaka mtu mwingine akushughulikie bado mtu mwingine anaweza kushughulikia.
Mtoto wangu nijishughulikie kaa nitajitaje mwanaume na sishughulikii mtoto wangu. Ama sweetheart.
Sawa sawa.
Huyu hapa.
Sawa, sasa tuingie kwa GB. Hiyo WhatsApp business hakuna kitu. GB WhatsApp, GB WhatsApp, GB WhatsApp. Yes. GB WhatsApp na hujaweka fingerprint. Laura ni dem, Lea ni dem, Sis Mora, hapata sioni kitu moja. Sis Rosie. Na kuna sis wengi, Sis Charity. Sina Sina haja na hao masizi. Acha tu ni search babe, search babe. Kuna new number naona. Kuna new number nimesearch babe, babe imetoka kwa new number 0799.
Hmm?
Inaisha na 31. Unajua hiyo namba?
Hiyo namba si yangu.
Si yako.
Mm.
Hii ndio hii namba. Hata hii haja nikuonyeshe juu najua mwenye kuna chatisha. Si yako.
Hiyo namba si yangu.
Unaweza kuna something unajua kuhusu hii namba? Hmm? Kuna kitu unajua kuhusu hii namba? Hii namba imeandikwa, imeanza na 0799 inaisha na 31. Haujui kitu. Naweza soma. Bro, niingilie, nisome.
Hapana.
Soma, soma, kuwa tu
Usisome, usisome.
Eh?
free, soma.
Nisisome.
Mm, acha kwa nini asisome?
Acha tu nisome.
Kwa nini asisome? Soma.
Nisome.
Soma tujue sisi wote. Si ndio daddy? Kasi si kitu mbaya asome, si ndio?
Acha tu nisome. Sasa huyu amemtext, "Hello, hello, hello sweet."
Mm.
Akajibu, "Yes babe." Then huyu akamtext, "Nimekucall morning na hukupick call.
Eh?
Ulikuwa wapi?" Akasema, "Sweet, nimekuwa nikifua cause si ulinishow nikam leo jioni."
Serious?
Babe, si hivyo.
Akasema, "In fact I'm preparing." Huyu akamwambia, "Sawa darling, hope unakam na mtoi wangu." Akasema, "Yeah, haezi baki." Then huyu akasema na make sure ukifika Rongai stage please contact me cause nilihama ile place.
Eh? Hebu nani hizo?
Akasema nilihama ile place. Huyu akasema, "Sawa babe, I will not take long." Yani huyu akasema, "Okay, waiting and ujue una spend huku for one week." Huyu
Seriously?
Babe, pole.
akasema, "Sawa babe, haina shida."
Guy.
Kumaanisha
Yaani unanicheza tu haki na venye nafanya kazi, nafanya mjengo ndio mtoto akule.
one week.
Kumbe namba ingine, hii namba ya mtu mwingine unaongea naye. Kwa hivyo hata si kwa auntie unaenda.
Si hivyo babe.
Hata si kwa auntie unaenda, unaenda kwa
Naenda kwa auntie kumuona.
guy. Seriously.
Hii ona tu hizo message za huyu jamaa. Kwani
Eh, sasa mimi ni macho yangu. Na ni ukweli ati sawa darling. Darling? Si mimi tena, kuna mwingine.
Hapana.
Kuwa serious.
Babe, ni wewe tu.
Kwa hivyo unaenda kwa hivyo si stage si kwa auntie ulikuwa unakuzindikisha.
Naenda kwa auntie.
Ai, na si ndio huyu ni mwanaume unaenda kwa babe.
kwa auntie yako ako wapi?
Auntie yako anaitwa auntie yako surely.
Huyu ako Rongai. Nikisoma hizi chats, huyu msee ako Rongai na anamwambia aende na mtoto wake.
Eh?
Bro, kwani mtoto si wako?
Ai. Mtoto si ni wangu. Kwani kuna mtu baba mtoto mwingine?
Ama kuna mtoto mwingine kando?
Hapana.
Mtoto mgani huyo anasema? Huyu moja wetu. Huyu moja wetu.
Babe, si hivyo.
Huyu moja wetu nakuuliza, eh? Huyu mtoto wetu huyu unaongea na nani kwanza? Unaongea na nani?
Si hivyo.
Si hivyo ni aje? Ni aje? Si uongee.
Huyu ni nani? Mwambie tu ukweli, mwambie tu ukweli huyu ni nani, at least msolve hii maneno.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Huyo ni baby daddy.
Baby daddy si mimi tena. Huyu si mtoto wangu. Wewe kwangi mtoto wangu ama unamaanisha aje? Ongea tumalize hii mambo ni tuende.
Eh.
Mtoto si wangu. Turudia tena. Turudia tena nisikie, siamini. Kai. Mtoto ni wangu ama si wangu?
Si wako.
Si wangu, ni wa nani tena? Ako na babake place ingine. Huko Rongai pale unaenda. Eh? Kai, aki wanawake, kai nyinyi. Sijui mnaweza fanya nini? 3 years nimekaa na wewe. Mtoto si wangu, mbona hukuniambia?
Babe, niliogopa.
Kwani uliogopa?
Pole.
Oh, kwani alikuja na mtoto ama alikuja aje ndio maana unasema mtoto si wako? Mimi siwaelewi. Mtoto ukija kwa huyu Ulikuja na mtoto ama ulikuja tu hivyo bila
Sikuwa na mtoto.
hukuwa na mtoto? Na imekuwaje mtu mwingine ndo ako na mtoto, mtoto ni wa mtu mwingine?
Nilikuwa na ball ya 1 month.
Ukija kwa huyu.
Ulikuwa na mimba kuja kwangu? Ukweli? Mbona hukuniambia? Mbona hujaniambia? Kwa hivyo nimekuwa nikikazana kunini mtoto, kutumikia mtoto na si wangu.
Nilikuwa
Una after 3 years unakuja kuniambia. 3 good years unakuja kuniambia mtoto si wangu. Na ni hard. Yeah, na ni hard. Siamini. Siamini. 3 years yote. Na venye nimejaribu kukusaidia, kusaidia mtoto. Alafu mtoto anakuja kuniambia sasa hii ndio malipo saa hii, si ndio? Hii ndio malipo, si ndio? Wanawake nyinyi, sijui mtaweza fanya nini haki ndio mtulie.
Bro, unasema unachapa mjengo juu ya mtoto.
Acha mtoto mjengo bana, anafanya kazi ya mjengo na mtoto akule. Kazi ya soli yoyote nikijua ime 3 years yote naweza kusaje mtu dema alikuja kwangu kana mtoto.
Hiyo miaka yote umekaa. Hiyo miaka yote umekaa ukijua mtoto ni wako.
Mimi nimejua mtoto ni wangu. Nimemuona akiwa kwa tumbo mpaka akazaliwa. Saa hii anatembea hivi.
But mtoto si anakaa tu, anakaa tu, mbona sioni difference hapa na wewe?
Ndio.
Inakuwaje unasema ni mtoto ni wa wenyewe? Mbona unasema mtoto si wa huyu? Hebu ni
tukipatana na yeye nilikuwa na ball ya 1 month.
ya huyu mtu mwenye nimeona chats yake hapa.
Saa tulikuwa na issue kidogo, tukaachana. So ndio tulikuwa tumerudi pamoja, ndio nilikuwa naenda kumuona akiona mtu huyu.
Ndio ulikuwa unaenda kwake. Shika simu yako. Sasa vile unaenda kwake saa hizi, yeye huyo jamaa anajua kwamba kuna mtu mwingine, yeye pia hajui.
Ajui.
Sasa wewe si umeoleka huko, mbona sasa ukacheat huko kwingine basi? Yeye pia aenda agundue kwamba kuna mtu pia huko.
Huyo ndio baby daddy.
So wewe unapeleka tu mtoto akaone mtoto. But bwanako ni huyu.
Hiyo nani nimesikia? Hiyo nimesikia na wewe. Kai. Mungu wangu.
So hiyo sasa utafanya aje? Manake mtoto naye kama hiyo ni complicated juu hakuna vile naweza solve hapo. Kama mtoto si wako bro, na wewe kama uko sure tu mtoto si wako, then simwache tu aende. Aende kwa huyo mwenye.
Mimi najua mtoto ni mtoto wangu. Mimi ni kitu mimi najua. Sio daddy? Anajua mtoto ni wangu. Yeah, nashindwa hadi kuongea. Nashindwa haki hadi nasema nini? Haki, seriously babe. Hii ndio malipo.
Babe, pole.
After hizo miaka zote. After hizo vitu nimejaribu kufanya.
Pole.
Hey, baki kwa maisha yangu umeondoka.
Babe, si hivyo.
Kama ulikuwa unaenda kwa baby daddy ni sawa. Unaweza hata jilipia hiyo fare.
Acha tuongee basi.
Hakuna kitu tunaweza ongea na wewe.
Pole.
Hakuna kitu tunaweza, hakuna. Wewe ni sawa, nimekubali. Mtoto si wangu. After hizo vitu nimemfanyia. After kujituma yote nimejituma juu mtoto ndiye apate na wewe. Hii ndio malipo sasa, si ndio? Haina shida. Wewe kitu tutafanya, wewe tutaachana kwa mzuri. Sina grudge na wewe, sina mambo I mean.
Sio hivyo.
Wewe fanya je?
Sio hivyo babe.
Tutapeleka kwa baba, kwa mtu kwa babake. Acha mimi niende zangu.
Hapana.
Sasa daddy, tuonane. Acha mam akupeleke kwa baba yako. Ukae ukijua baba yako. Mimi najua mtoto wangu tumekaa na mama yako. Nimekuona hadi ukizaliwa 3 good years.
Si wache tusolve hii maneno alafu iishe.
Sasa tutasema mtoto si wangu, tunasema
Vitu ni kuelewana babe.
mbona hukuniambia kitambo?
Ni kuelewana.
Mbona hukuniambia akiwa mdogo? Ati hakuna kitu tunaweza, hakuna kitu ya kuelewana hapo.
Acha tuelewane tu alafu iishe.
Hapo hakuna kitu tunaweza, kila mtu na maisha yake. Si ndio? Tuachane. Acha ni nini? Nikuache. Wewe enda kwa mtoto baba mtoto.
Babe, si wache tuongee.
Mimi hatukuwa tunaongea nini sasa?
Acha tuongee babe.
Wewe ndio venye umeni hurt.
Pole, pole.
Hizo miaka zote je niambia. Mimi niende.
Babe, si hivyo.
Kila mtu hakuna kitu, hakuna kitu unaniambia nini sasa?
Acha nikuambie. Acha nikuambie babe. Si wache nikuombe msamaha.
Sababu uniambie, kitu unaniambia niambie saa hii kitu kimalizana.
Pole. Pole babe.
Kila mtu aende na maisha yake.
Si unaelewa tumeng'ang'ana hii maisha na wewe.
Tuachilie, tuachane.
Babe.
Achana mimi. Enda kwa ndipo unaenda wewe.
Babe, kuja. Acha, achana tu tuongee.
Hakuna kitu kama hiyo.